Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa taarifa zetu ambapo leo Bodi ya Mapato ya Zanzibar ZRB imezindua rasmi kampeni yake ya kutoa elimu ya kodi pamoja na uhamasishaji wananchi kudai risiti na wafanyabiashara kutoa risiti wakati wa kununua na kuuza bidhaa. Uzinduzi huo umefanyika katika eneo la Darajani ambapo ulipambwa kwa burudani mbalimbali za kuvutia wananchi kusogea eneo hilo na kushuhudia uzinduzi wa kampeni hiyo ambao utakuwa kwa muda wa siku 14 ndani ya maeneo tofauti. Akizungumza na wafanyabiashara katika eneo hilo la Darajani, kamishna wa ZRB amesema kudai risiti ni haki ya mnunuzi na kutokudai ama kutokutoa risiti ni kosa kama yalivyo makosa mengine ya kisheria.
Ningewaomba wote ambao mnakwenda kufanya shughuli za manunuzi ya bidhaa ama huduma katika maduka ambayo yametuzunguka hapa na maeneo mengine Unguja na Pemba, muhakikishe kwamba mnadai risiti zenu mnapofanya manunuzi, na mtakapofanya hivyo mnatekeleza wajibu wa kisheria juu yenu ambao umemtaka mnunuzi adai risiti na muuzaji vile vile aweze kutoa risiti.
Wananchi waliojitokeza katika eneo hilo la Darajani wanaeleza ni kwa namna gani wameipokea na kunufaika na elimu hiyo.
Wanatuambia mkutuuzia kitu mtupe na risiti. Sasa hamwezi mkatuuzia hivyo, kwa sababu kuna siku hizi kuna udanganyifu. Utanunua kitu kumbe sio cha halali. Sasa kama kina risiti basi ni cha halali, simepewa na risiti yangu ndio hii hapa, kama wanavyonunua baskeli, wanavyonunua pikipiki au magari. Na sisi vile vitu hata kidogo kidogo tupee risiti tulivyoambiwa.
Naye mfanyabiashara wa eneo hilo alitaka kufahamu kutoka kwa maafisa wa ZRB ni upi ukomo wa mfanyabiashara kutoa risiti.
Kuna tatizo moja ambalo kwamba mimi nataka binafsi nilifahamu kutoka kwenu kama ZRB. Swala langu mimi kwa ZRB ninachotaka kuuliza, nani anastahiki kutoa risiti na mpaka kufikia wapi ndio ukomo wa nani asitoe risiti? Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kibiashara kuna mfanya biashara mkubwa, halafu kuna mfanya biashara mdogo, halafu kuna mfanya biashara ndogo ndogo ambaye kwamba ni kama chinga. Wakati wao ZRB wanahamasisha kwamba watu wadai risiti, lakini mimi nakwenda kununua kiatu kwa chinga. Hivi na huyu chinga anastahiki atoe risiti?
Akitoa ufafanuzi kutokana na swali hilo, Bi Sofia amesema.
Unachonunua chochote ni lazima upatiwe risiti yako. Zamani sheria ilikuwa imeweka ukomo wa shilingi 1000, lakini sasa hivi sheria haina ukomo. Ni kwamba unachonunua chochote ni lazima upatiwe risiti. Taratibu zinasema kwamba vitu vyote lazima upatiwe risiti, isipokuwa kuna utaratibu ambao tumeuweka labda kwa watu wale wa rejareja ambao wanatengeneza risiti zao mwisho jioni wakishakumaliza kuuza, lakini kama utahitaji ya kwako mwenyewe ni lazima risiti upatiwe.
Sasa ameuliza kaka hapa, kwa mfano hawa machinga ambao wanauza chini, naweza kununua kiatu kweli akanipa risiti?
Anatakiwa awe nayo, anatakiwa awe na kitabu chake cha risiti, kwa sababu yeye alivyonunua hivyo hakupatiwa risiti.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu KTV TZ Online, kutufuatilia kupitia Facebook KTV TZ Online na Instagram KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.